Unajua kuna wakati huwa nafikiria kwa mfano mimi ningekuwa ndo Yesu, alafu mmenisulubisha, mmenitesa kiasi kile, mmenifanyia mabaya kama vile, eh? Mnanidhihaki kama kweli mwana wa Mungu, hebu jiokoe. Nawaza ningekuwa Yesu baada ya kufufuka hiyo siku ya tatu, kwa kweli mimi kwanza nisingeenda kuwatafuta sijui wanafunzi wangu, niende nikawaage, niwatie moyo, niwaambie kwamba sijui mtapokea nguvu. Ningeenda kwanza kudili na wale ambao walikuwa wananisulubisha, wale waliokuwa wasema kwamba asulubishwe, wale waliokuwa wasema kama wewe mwana wa Mungu hebu jiokoe. Ningeenda kudili nao hao perpendicular, nikawaonyesha kwamba si nilisema nitafufuka, si nilisema mimi ni mwana wa Mungu, si nilisema hivi na hivi, mmeona sasa sijui nini na nini. Ningeenda kuwaonyesha, na vile vile pia ningewaadhibu ili na wao pia wateseke kama ambavyo mimi nimeteseka. Yaani nikikuwa nawaona hivi najisikia vibaya, najisikia uchungu. Yaani nimepitia mateso alafu wao wanaendelea kula supu, wanakula na watu wao wanaenjoy. Mimi nimepitia mateso hivi, wao ndio wamenitesa hivi. Mimi ningewalipizia kisasi. Ningewalipizia kisasi. Hivi ndivyo ambavyo sasa watu wengi tulivyo. Huu ndio uhalisia ambao watu wengi tulivyo. Nilikuwa natoa ni mfano, japokuwa ndio uhalisia wa watu wengi ambao hatuna Kristo ndani yetu. Huo ndio uhalisia. Mara nyingi sana ni watu wa visasi, watu wa majungu, watu wa chuki, kisa tu amenikosea wanataka naye pia walipize kisasi, eh? Lakini mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, upendo wa Kristo ni wa kweli na ni halisi ndani yake na sio wa kulazimisha, kwa sababu ukishampokea Yesu Kristo, unavyoendelea kumkulia Kristo, unamfanania Kristo, na tabia zako pia zinakuwa zinafanana na Kristo, hata matendo yako yanafanana na Kristo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuwa anahubiri au anafundisha kwa maneno tu. Alipokuwa anasema kwamba wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowauzi, tunaona alithibitisha alipokuwa msalabani. Anasema kwamba Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Just imagine, watu wamekutendea kiasi kile ubaya kiasi kile, wamekudhihaki kwa maneno mabaya, matusi, wamekusulubisha uchi wa mnyama, wamekuchanachana, wamekupiga, wamekuvika taji ya miiba, wamekutendea unyama wa kila namna ya kila aina, wamekudhalilisha, kwa sababu Yesu alisulubiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Sio kwamba kama vile ambavyo tunaona sijui kwenye video, kwenye movie, sijui kwenye picha tunaona kwamba amefunika baadhi ya maeneo. No, alisulubishwa akiwa uchi kabisa wa mnyama, akiwa bila mavazi, bila nguo, kama alivyozaliwa. Ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Mtu tu ambaye amekukosea.